Haleluya, ndugu mnaonifuatia katika vipindi vya Nuru ya Asubuhi, yani Morning Light, naomba nichukue nafasi kuwasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo tena Mungu ametupa neema kubwa na tumeamka salama. Nataka nilete ujumbe wa neno la Mungu ambalo ametuandalia katika siku hii ya leo. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14. Nitaanza mstari wa 5 mpaka mstari wa 12, mstari wa 5 mpaka mstari wa 12, na baadaye nitaruka nisome maandiko yale yaliko katika sura hiyo hiyo, mstari wa 26 na mpaka 30, na kisha tutaenda sura inayofuata, yani sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Naomba nisome kwa haraka sura ya 14 Kutoka. Tutasoma mstari wa 5 mpaka mstari wa 12. Mfalme wa Misri aliambiwa kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, nini jambo hilo tulilolitenda kwa kuacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Wamisri wakafuata nyuma yao farasi zote na magari yote ya Farao na askari wake wenye kupanda farasi na majeshi na jeshi lake, na wakawapata hali wamepanga pale karibu na bahari, karibu na Pi-Hahirothi kukabili Baal-Sefoni. Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana, wakamwambia, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa tu huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulokuambia huko Misri, tukisema tuache tuwatumikie wa Misri? Maana ni afadhali kuwatumikia Misri kuliko kufa jangwani. Mstari wa 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya Misri, juu ya magari yao na juu ya farasi zao. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari, na kulipopambazuka bahari ikarudi kwa nguvu zake. Wamisri wakakimbia mbele yake, na Bwana akawakukutia mbali hao Wamisri kati ya bahari. Yale maji yakarudi yakafunikiza magari na wapanda farasi. Hata jeshi lote la Farao lilipoingia katika bahari nyuma yao, hakusalia hata mtu mmoja. Lakini wana wa Israeli wakaenda katika nchi kavu katikati ya bahari, na hayo maji yalikuwa ni kuta upande wao wa kuume na upande wao wa kushoto. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli na siku ile mkononi mwa Misri. Waisraeli wakaona Misri ufuoni mwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya Misri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Sura ya 15, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Magari ya Farao na jeshi lake amewatupa baharini. Maakida yake wateule wamezama katika bahari ya Shamu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kusema katika asubuhi ya leo unaitwa pande mbili za bahari ya Shamu. Pande mbili za bahari ya Shamu. Wana wa Israeli walipokuwa wakitoka Misri, Mungu alimwelekeza Musa wapite njia inayoelekea jangwani, na akamzuia wasiende katika njia ya nchi kavu inayopita katika nchi ya Wafilisti. Na sababu Mungu alisema wasije wakakutana vita Wakaogopa, wakarudi Misri. Kwa hiyo akawapitisha njia ya bahari ya Shamu, na walipokuwa wamepanga katika ufuo wa bahari ya Shamu, maandiko yanasema Farao pamoja na wakuu wa majeshi yake wakashauriana, wakasema, ni jambo gani hili tumetenda kwa ruhusu watu hao waondoke? Tumekosea, basi tuwafuate. Wakamwandalia Farao gari yake na magari 600 yaliyochaguliwa na magari mengine mengi. Wakawafuata, wakakuta wamepanga katika eneo la Baali Hahirothi, wakawakuta mahali pale karibu na Baal-Sefoni, na wana wa Israeli wakawaona. Maandiko yanasema wakalia sana. Huo ndio upande mmoja wa bahari ya Shamu, upande wa kilio, upande wa kutishwa, upande wa kuogopa, upande wa unyonge, upande wa udhaifu, upande wa hofu ya kifo, upande wa hofu ya utumwa, upande wa kuona Misri ni bora kuliko Kanani, upande wa kuona vizuizi vizito visivyovukika, bahari iko mbele yao haivukiki, upande ambapo hata neno la mtumishi wa Mungu haliaminiki wala neno la Mungu haliaminiki, upande ambapo hata mahubiri ya yenye nguvu za Mungu ya kukupa imani yangehubiriwa, bado yanayokukabili unaona yana nguvu kuliko neno la Mungu linalosemwa. Bado hofu iko pale pale na kilio kiko pale pale. Watu wa Mungu watasema neno la Mungu, lakini kwako haliingii, kwa sababu yanayokutisha ni makubwa na unadhani ni makubwa kuliko hata Mungu anayeongewa katika neno lake. Ni upande ambapo unatazama mbele huoni uelekeo, na unatazama nyuma unaona ni vitisho. Unakotoka ni kubaya, unakoenda hakuna dira. Ndio ambao ni upande wa kwanza wa bahari ya Shamu. Unakotoka ni utumwa, unakoenda huoni picha, ni vizuizi visivyovukika. Wakati huo imani inakufa upande huo. Upande huo Mungu akisema haaminiwi tena. Upande huo matendo ya Bwana yanasahaulika. Yote aliyotenda, miujiza mikubwa aliyowahi kutenda inasahaulika yote. Hakuna mmoja unakumbukwa, kwa sababu kitisho cha vita iliyoko mbele inayokuijilia kinakufanya usahau matendo ya Mungu, usahau kazi Mungu amefanya, miujiza mikubwa kama ya kuua wana wa Israeli, ya kuua watu wa Misri wazaliwa wa kwanza, na wewe ukasalia salama, hiyo huioni. Mahali Mungu amekupitisha akakutetea, yote huioni wakati huo, maana unatazama yale yana matukio ya muda huo, yale yaliyotangulia huyaoni tena. Huo ndio upande mmoja wa bahari ya Shamu. Lakini upande wa pili ni wa kuiona upya kazi ya Mungu, ni upande wa wimbo. Baada ya kuona kumbe yaliyokutisha alikuwa si kitu, neno la Mungu likuwa kumbe ni kweli, na neno la mtumishi wako, neno la mtumishi wa Mungu lilosema Wamisri nao waona hutawaona tena. Mwanzo kuliamini, maana uliona jeshi la Misri, lakini baadaye unaona limefanya kazi. Unaona kumbe ilikuwa ni neno la kweli, ilikuwa ni neno la hakika, limetimia kama mtumishi wa Mungu alivyolisema. Wamisri uliokuwa ukiwaona sasa unaona maiti zao zikiwa zinaelea juu ya maji. Bwana amefanya. Unakwenda upande wa pili, unasahau machozi ya upande wa kwanza, unasahau kwamba upande wa kwanza ulilia, unasahau kwamba upande wa kwanza ulisema Mungu hana nguvu, unasahau kwamba upande wa kwanza ulisema neno la mtumishi wa Mungu halikuwa la kweli. Aliposema nataka twende Kanani, we ulisema tunataka tuwatumikie wa Misri.
na unamkumbusha mtumishi wa Mungu kwamba sivyo tulivyokuambia kwamba tuache tuwatumikia Misri. Kishaenda upande wa pili, hilo neno hulikumbuki tena, maana Mungu kwa matendo makuu amekusaulisha kwamba ulitilia mashaka neno lake na neno la mtumishi wake. Katika upande wa pili unamwamini Mungu na Musa mtumishi wake. Katika upande wa pili imani kwa Mungu na kwa watumishi wake inaongezeka, inakuwa halisi. Unapoona maneno Mungu alisema kupitia watumishi wake yametimia, maandiko yanasema wakamwamini Bwana, wakamwamini na Musa mtumishi wake, maana maneno ya Bwana aliyosema na Musa mtumishi wake yametimia kama alivyosema. Upande wa pili ni upande wa nyimbo. Upande wa pili ni upande wa kucheza. Farasi na mpanda farasi Bwana amewatupa baharini. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Bwana amewaangusha wakuu na maakida wateule wa Farao. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Huo ndio upande wa pili wa bahari ya Shamu. Nami ndicho nachosema katika asubuhi ya leo. Mungu hebu akulete upande wa pili. Unapolia ukiwa upande wa kwanza, usisahau kwamba kuna upande wa kuimba, na usiache kuliamini neno la mtumishi wake Mungu, kwa sababu litatimia hata kama uko upande wa kwanza, upande wa kulia, upande wa kutoona mwelekeo, upande wa kutoona unakokwenda, upande wa kuona unakotoka ni mateso, ni makaburi. Lakini hata hivyo upande huo unaona kufa ni bora kuliko kwenda unakokwenda Mungu anakosema, maana dira haipo mbele yako, kuna vikwazo havivukiki. Nyuma unaona bora kufa na kuzikwa Misri, maana kuna makaburi, maana upande wa pili hata makaburi hayaonekani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini nisikilize, uko upande wa pili, uko upande wa pili, kubali kuvuka na utavushwa, si na kitu kingine, utavushwa na neno la Mungu analolisema kwa vinywa vya watumishi wake. Hilo ndilo litakuvusha. Neno ambalo nasema asubuhi ya leo, wala si kitu kingine. Hili hili litakuvusha, hili hili litakupeleka upande wa pili, na ukifika upande wa pili utasahau machozi ya upande wa kwanza, utasahau makaburi ya upande wa kwanza, utaona Wamisri wakielea baharini, utasema Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Utakwenda upande wa nyimbo, upande wa kucheza kwa matari na vinubi, upande wa kuitikiana kwa nyimbo za furaha, tukisema Bwana ni mtu wa vita. Kumbe Bwana ndilo jina lake. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mungu nayemtumikia akupe neema asubuhi ya leo, na ukubali kuona upande wa pili, na uvukie upande wa pili, upande wa kuimba. Si nyakati zote ni upande wa kwanza, zipo pia nyakati za upande wa pili. Si matukio yote na upande wa kwanza, yapo pia matukio ya upande wa pili. Si sura yote ni upande wa kwanza, una sura ya maisha ya upande wa pili inakungoja. Hebu vukia sura ya maisha ya upande wa pili katika jina la Yesu. Mungu wa neema yote awe pamoja nawe na kubariki katika jina la Yesu, amen. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa sababu neema ya Mungu ambayo umetupatia katika asubuhi ya leo na ujumbe wa neno lako ambao umeusema, ambao ni maombi yangu kwamba utimie. Wale watu ambao nimesema nao wanahitaji kuinuliwa mioyo yao tena, wainue katika jina la Yesu, ili waone upande wa pili na wakubali kuvuka kwa neno la mtumishi wako katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru, amen. Mungu akubariki, uwe na mchana mwema, amen.
Nayajua mawazo unayoniwazia Bwana wangu, ni mawazo ya amani.
Nayajua mawazo unayoniwazia Mwokozi, ni mawazo.